Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyub. Mirathu almutawarithaini, tunajifunza mirathi ya wawili wanaorithiana. Almayitaini fi hadithi wahidi, waliofariki katika ajali moja. Imetokea mmepata ajali moja, mmekufa nyote, na ninyi wawili mnarithiana. Kama mmoja angekuwa hai anamrithi mwenzake yoyote katika hawa, mfano baba kwa mwana, mwana kwa baba, hakuna anayemrithi mwenzake alafu huyo ikagoma kurithi, kila mmoja anamrithi mwenzake. Imetokea sasa watu wa sampuli hii wamekufa katika kipindi kimoja, katika wakati mmoja, imma algharqa, ima kwa kuzama maji, usafiri huwa kwenda visiwani humo. Sasa watu wanaokufa katika sura ya namna hii, mirathi yao inakuwaje? Imekuja korona, nyumba watu wanateketea humo, baba na mwana wamekufa wote, mama wanarithiana namna gani? Sijui mnaelewa. Walharqa, na kuungua moto, wamekufa, imetokea ajali ya moto, mtu na watoto wake humo wamekufa, wanarithiana vipi? Walhadma, wamekufa kwa kuvunjikiwa na kitu kizito, ni jengo limevunjika na wao ndani. Ilitokea Kariakoo hapa, hakuna gorofa lilianguka pale. Sasa mtu yuko na mwanawe, mtu yuko na mke wake mle, mtu yuko na mjukuu wake humo, inakuwaje mirathi yao watu wa sampuli hii? Waman fi hukmihim, na walio katika hukumu ya hawa. Idha mata mutawarithan, watapofariki watu wanaorithiana wawili, fa akthara, na zaidi ya wawili, fi hadithin wahidin, katika tukio la moja, kalgharqi, kama vile kuzama, walharqi, kuungua, walhadimi, kuvunjikiwa na jengo au kitu kizito, au fi ma'rakatin wahidatin, au katika vita moja wamekufa humo wote, au sukuti taira, au ni ndege imeanguka, walikuwa mtu na watoto wake humo na familia yake wote wamekwishilia humo, ni gari imepata ajali wameishia humo. Wanarithiana namna gani hawa? Fa in ulima mautu ahadihima ba'da al-akhari, kama itafahamika. Fa in ulima mautu ahadihima, kama ikifahamika kwamba huyo ametangulia katika kufariki katika wawili hao, baada al-akhari muayyana, mtu fulani katika wawili hao ametangulia kufariki kabla ya mwenzake. Walam yunsa almutaqaddimu walmutaakhiru mautan, na haikusahaulika aliyetangulia kufa na aliyechelewa kufa. Juzi pia nilikuwa nimekwenda kwenye baadhi ya sikukuu ya Eid, nilikuwa nimekwenda kumuona mama. Kuna lori haya mafuso haya, kuna njia ya kuingia kwetu hivi natoka kwenye lami. Yule bwana alikuwa na fuso lake limepelekwa Dodoma mjini likatengenezwe, na wao waka hapa wilayani Chemba. Basi wakawa nalingoja lije, alikwenda na mke wake, wakaenda hospitali, mke alikuwa na changamoto. Basi gari lishakuwa tayari nakuja, yule mwenye gari lake akamwambia dereva wake, sasa hapa acha niendeshe mimi, kweli kama gari imetengemaa niweze kuiona kama bwana uendeshe. Inabidi sasa atoke kwenye barabara ya lami aingie barabara ya vumbi ili aelekee kijijini kwao. Kuna basi natoka Moshi napitia hapa, imeiva vibaya sana. Jamaa akajitetea namna ya kujitetea mwenye basi, jamaa kashakunja. Allah, shekhe wale yule Yule dereva halisi na mwenye gari ambaye ndo anaendesha na mdogo wa mwenye gari na mke alikuwa mjamzito kavunjika miguu pale pale, na wale wengine wote wamekufa pale pale. Sasa huyu kaka mtu na mdogo wake wanarithiana, alafu huyu mke amechelewa kufa, kafa siku ya pili, yeye kapelekwa hospitali, kafia hospitali. Huyu kachelewa kufa, lakini tukio lililofanyisha ajali tukio moja. Sasa mke huyu anatakiwa mirathi yake amrithi mume kwanza, wale ndugu wa mke wakachukua ile mirathi ya huyu mke iingizwe katika mali ya huyu, alafu baada ishaingizwa katika mali ya huyu mke ndio itizamwa sasa, huyu mke ndio sasa kashakufa, nani na nani anarithi? Haya ndugu Waislamu, ndio tunayozungumza. Kwa hivyo sasa ikitokea ndio hii sura hii, watu wamekufa namna hii, mirathi yao itakuwaje? Sasa namba moja, fa in ulima mautu ahadihima ba'da al-akhari muayyanan wa lam yunsa al-mutaqaddimu wal mutaakhiru mauta fal amru wadih. Madhali ishajulikana aliyekufa mwanzo katika ajali hiyo na aliyekufa baadaye, ikijulikana hivyo basi jambo liko wazi hapo. Idh yarithu almutaakhiru almutaqaddimu ijma'an, yule aliyechelewa kufa ana haki ya kwenda kumrithi yule aliyotangulia kufa. Kama hili tukio la mke kachelewa kufa, mume wake kafa katika ajali pale pale, huyu kachelewa mpaka kaenda kufia hospitali, haki za huyu mke anakwenda kumrithi mume wake bila hilo halina khilafu, ijma'an, ulama wote wameeleza hivyo. Kwa hiyo sura kama ya ile ajali iliyotokea kwetu, yule mke kafa baada ya mume kufariki, basi mke huyu wale ndugu zake na watoto wake watakwenda kwa wale ndugu na familia ya mume, ihakikishe mke ile haki ya kurithi wanapewa hawa ndugu na hawa familia ya mke ambao wanastahili kumrithi. Tunaelewana? Kwa hiyo swala kama hili limetokea hivi sasa, ni kwanza ikijulikana kwamba huyu ametangulia kufa na huyu kachelewa, huyu aliyochelewa anarithishwa, sawa. Masala yatakuwa tabu, wamekufa wote kwa wakati mmoja, au haijulikani yupi aliyotangulia, ajali ni ile, ni yupi aliyotangulia, yupi aliyochelewa. Hapo ndo pana masala haya. Namba mbili, wa in ulima mautuhuma maa fi anin wahidin, kama ikifahamika wamefariki katika muda mmoja, wala sabqa li ahadihima, hakuna aliyetangulia kufariki kumtangulia mwenzake, fal amru wadihun, jambo liko wazi kabisa. Idh la tawarutha bainahuma, hakuna kurithiana, kwa sababu moja ya sharti la kurithi ni huyu anayerithi awe hai wakati ule mwenzake kufa. Madhali wote hakuna aliyekuwa hai baada ya mwenzake, wamekufa katika kipindi kimoja wote, pap, hakuna kurithiana. Sawa? Kama yule mama pale na yeye angekufa pale pale kwenye ajali ile, hata kama hii kuchelewa, ajali ndio hiyo hiyo, huyu kafa kafa, huyu katika kung'atua ng'atua ile magari na nini kuwatoatoa, akiwekwa akipuliza upepo ndio kafa. Huyu kachelewa, huyu anarithi. Sawa? Si lazima aende hospitali ile ile kwamba huyu katangulia, huyu ka haya. Ikijulikana kwamba wamekufa katika wakati mmoja, saa moja, dakika moja, hakuna kurithiana. La yarithu ahaduhuma al-akharu ijma'an, hakuna anayemrithi mwenzake, na hilo halina khilafu kati ya ulama wetu wa ahlu sunna wal jamaa. Tumeelewa? Sura ya kwanza ikijulikana huyu katangulia, huyu kachelewa, aliyochelewa anastahiki ya kurithi. Sura ya pili, kama huyu wamekufa wote kwa kipindi kimoja na haijulikani nani aliyotangulia, hakuna kurithiana. Wale wanaostahiki kumrithi huyu watamrithi huyu, na wale wanaostahiki kumrithi huyu watamrithi hivyo. Wao wenyewe hakuna kurithiana. Kama yule mama si anakwenda Inachukuliwa haki aliyokuwa arithi huku inapelekwa kule kwenye familia ambao watamrithi. Hapa hakuna, kila mmoja kama watu wasiorithiana kabisa. Na sura zote mbili hizi hazina khilafu kati ya ulama wetu, sawa. Wa in juhila sabqu ahadihima, kama ikiwa endapo haikufahamika yupi aliyetangulia kuliko mwingine, bi allam yu'lam sabqu ahadihima, kwamba haifahamiki ni yupi aliyetangulia kufa, yani lam yu'lam sabqun wala maiya, haijajulikana mmoja akatangulia kufa mwingine kafa baadaye kidogo, au wala haikujulikana kama wamekufa kwa wakati mmoja, au ulima asbaquhuma mautan, au imejulikana mmoja kafa mwanzo mwingine kafa baadaye kidogo, wanusia, lakini aliyekufa mwanzo ni yupi na aliyekufa nyuma kidogo ni yupi, imesahaulika. Au ulima mautu ahadihima sabqan, au ilifahamika mmoja katika hao ndiye aliyetangulia kufa, walakin lam yu'lam ainuhu, ni yupi watu hawajui. Kweli hao washakufa wawili, mmoja alitangulia kufa mwingine kachelewa, ni yupi sasa aliyotangulia na ni yupi aliyochelewa, watu hawajui. Yani juhila asbaquhuma, amekuwa hajulikani aliyetangulia kufa mautan, ma alilmi bisabqi ahadihima, pamoja na kujulikana mmoja ametangulia kuliko mwenzake. Hapa masala ya namna hii, faqad waqa'a alkhilafu fi wuqu'i almirathi bainahuma ila madhhabaini. Hapa kuna khilafu mbili katika kurithiana, haijulikani kwa sura hizi tulizozieleza, basi huyu amrithi mwenzake au asimrithi. Kweli mmoja katangulia kufa afu mwingine kafa baadaye, lakini ni nani aliyotangulia ni nani aliyochelewa, watu wamesahau. Sawa, wanazuoni hawana kauli moja hapa. Pana kauli ngapi? Mbili. Dhahaba Abu Hanifata wa Malikun wa Shafi'i rahimahumullah, wamekwenda maimamu watatu hawa wa ahlu sunna wal jamaa ila adami tawaruthi bainahuma, hawatorithiana. Hawa wamekufa kweli, mmoja alitangulia mwingine amechelewa, lakini tumesahau ni yupi aliyotangulia na ni yupi aliyochelewa. Hakuna kurithiana. Wameelewa hivyo al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Maliki, al-Imamu Abi Hanifa. Wa tarikatu kulli minhuma liman yakhussuhu min warathatihi al-ahya, na mali zao walizoziacha zitarithiwa na wale wanaowahusu katika warithini walio hai. Huyu wale wanaostahili kumrithi walio hai ndio watamrithi, na huyu wale walio hai katika familia yake na ndugu zake ndio watamrithi. Tunaelewana? Ehe. Kaannahuma ghairu mutawarithain, hawa wawili waliofariki wanakuwa ni sawasawa na watu hawarithiani. Kauli hii na uelewa huu, wa huwa kaulu Abi Bakar, ndio kauli aliyoielewa sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwa Abu Bakar, wa Zaid ibn Thabit, na ndivyo alivyoelewa yule bingwa wa mirathi kwa kinywa cha Mtume. Mtume anasema mtaalamu wenu wa mirathi ni Zaid ibn Thabit. Kwa hivyo Saidina Abu Bakar, Zaid ibn Thabit radhiallahu anhuma wanasema madhali tushasahau ni nani aliyotangulia na nani aliyochelewa, lakini kweli mmoja alitangulia na mmoja alichelewa, hapa hakuna kurithiana. Masahaba hawa. Kwa hiyo masahaba hawa wamewafahamisha hivyo, na ndio hapo kina Imam Maliki, kina Imam Abu Hanifa na Imam Shafi wakashikamana na uelewa huo. Lianna sharta almirathi, kwa sababu sharti la kustahiki kupata mirathi, tahaququ hayati alwarithi inda mauti muwarithi, ni uhakika wa kuwa hai mrithi pale anapofariki anayemstahiki kumrithi. Illa anna shafiiyata, isipokuwa wafuasi wa madhhabu Shafi, sio Shafi mwenyewe, yarauna annahu idha ulima mautu almutawarithain, wanaona kwamba anapofahamika kufariki watu wawili wanaorithiana, murattaba, imetokea kwa mpangilio kwamba huyu katangulia alafu akaja huyu, wa uyina sabiqu wa nusia, akajulikana akafahamika aliyetangulia na aliyechelewa, alafu wakasahau anna amra tawaruthihima, suala la kurithiana hawa, yatawakafu ila albayan, Hatutorithisha kwanza, tuna sita mpaka ijulikane nani alo. Tushajua kwamba mmoja anarithi, alitangulia, mmoja alichelewa. Subirini kwanza mpaka tutafakari na kuulizana, tukumbuke. Tukishapata kukumbuka tayari na lile tatizo limeondoka. Sawa sawa. Wafuasi wa madhhabu Shafi wanaeleza hivyo. Au sulhi, au ipite suluhu hapo, kwa maana tukubaliane, tukadiri, tuseme huyu ndio alotangulia, tunakubaliana sisi tulio hai, na tuna huyu tuseme amechelewa, basi madhali tushakuwa hatujui nani alotangulia, basi tufike pahala tumetafuta we tujue, tukubaliane, tuseme huyu ndio katangulia na huyu kachelewa. Hapo swala pia litakuwa lishakaa wazi, lianna tadhakura ghairu maiusin bihi, kwa sababu kukumbuka ni jambo lisilokatiwa tamaa. Sasa hivi tumesahau, hebu subirieni msigawe mirathi, wacha tutafakari, tunaweza kukumbuka ni nani alitangulia. Tutakaa tutafakari, tushakumbuka tayari, ile sahau tulikuwa tumsahau imeondoka, tunarithisha. Tunaelewana? Kauli ya pili ya kuhusu hili na ndo ya mwisho kwa leo, wa inda al-Imam Ahmad rahimahullah, al-Imam Ahmad ibn Hanbali, al-Imam Ahmad ibn Hanbali kuhusu hili anaeleza anna kulla wahidin minhuma yarithu al-akharu, walokufa huyu katangulia kidogo na huyu kachelewa kidogo, alafu tunajua kwamba fulani ndo alitangulia na mwingine kachelewa, kisha tukasahau. Imam Ahmad anasema kila mmoja atamrithi mwenzake. Sasa Imam Ahmad yeye kachukua haya maelezo haya hii mpaka anatufahamisha sisi kwamba wanarithiana, tofauti na kina Imam Abi Hanifa, Imam Shafi, Imam Malik, yeye ameenda tofauti. Na ndio wale watu wasiotaka kusoma nakwambia, kwani sisi tunataka tufuate madhehebu, tufuate aya na hadithi? Huyu Imam Ahmad yeye kapata wapi haya? Wa huwa qaulu Umara wa Ali wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum, ndivyo walivyosema wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani na nani? Umar, Ali na Abdullah ibn Mas'ud. Mumejua hao wamekufa, mmoja katangulia mwingine kachelewa, mkasahau ni yupi aliotangulia ni mtu aliochelewa. Masahaba hawa wanasema warithisheni wote, huyu amrithi huyu na huyu amrithi huyu. Hivyo ndivyo alivyoeleza Imam Ahmad na yeye kwa uelewa wa masahaba hawa, na kina Imam Shafi, Abi Hanifa, Malik na wao kwa masahaba wale. Kwa hivyo ndugu Waislamu, inapotokea watu wamekufa ndugu hawa wawili wakati mmoja, lakini mmoja katangulia kidogo na mwingine kachelewa, kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Wako waliosema hakuna kurithiana, na hawa Imam Ahmad kwa kauli ya masahaba wengine wanasema wanarithiana. Tunaelewana? Hivi ndivyo walivyokwenda ulama wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa kuelewa wanafunzi wa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hawa masahaba hawawezi kusema tu hao, manake wanatoa maelezo wameelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume. Sawa. Sasa watu wa leo wanataka waseme wao wamemwelewa Mtume zaidi kuliko hao. Hao kina Imam Shafi na kina Imam Malik na kina Imam Abi Hanifa wako karibu na Mtume kuliko sisi. Sisi tuna miaka 1000 bwana Mtume kapita kwa siku nyingi. Hawa wako jirani, umri wao uko jirani. Kama Imam Abi Hanifa kawahi baadhi ya masahaba kawaona, na yeye ni tabi. Imam Malik kuna baadhi ya masahaba kawawahi, lakini Imam Malik ni mwanafunzi wa tabi. Babu yake anaitwa Malik ibn Anas, amesoma kwa masahaba wa Mtume, amesoma kwa Mama Aisha, amesoma kwa Abdullah ibn Mas'ud, amesoma kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, babu wa Imam Maliki. Sasa huyu aliosoma kwa wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume ndio hajaelewa. Wewe uliokaa huko kuna miogo na madafu, wewe umeelewa kuliko wale. Ya akhi, ya salam. Allahu a'lam wala.